Mkurugenzi wa miradi World Vision Nesariani Moreli amesema hayo wakati akitoa taarifa kufunga mradi wa kutokomeza magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele hususan kichocho na minyoo wilaya ya Itilima ulioanza kutekelezwa mwaka 2020 na kufikia kikomo mwaka 2022.
Na kwa upande wa watu wazima kutoka asilimia 8.5 kwenda asilimia 1.9 ndani ya miaka mitatu tu. Tunaona maambukizi hayo ya minyoo na kichocho yamepungua kwa kiwango kikubwa sana. Katika shule 98, shule za msingi, na kufikia si chini ya watoto zaidi kama 95,000, zaidi ya 95,000 kila mwaka, na watu wazima zaidi ya 138,000 na nyongeza. Kwa hiyo tunajua kufanya shughuli ya kuhamasisha jamii wafike sehemu waweze kuzitumia hizi dawa, wote tunajua shughuli yake sio ndogo. Na siachi kusema asante kubwa kwa ushirikiano mkubwa tuliopata kwa serikali.
Mkuu wa wilaya ya Itilima Faiza Salim anawashukuru World Vision kwa utekelezaji wa miradi ya maji, afya na elimu.
Katika asilimia za maji tulikuwa na asilimia chache sana kabla ya World Vision hawajaingia, lakini wametuongezea kwenye asilimia za maji takriban asilimia 5 au zaidi wameongeza katika upatikanaji wa maji katika wilaya yetu. Tuwashukuru sana mkurugenzi. Tunaendelea na kizuri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna vifaa ambavyo huu mradi unamalizika, kuna vifaa ambavyo wametupa, tunaenda kuanzisha kufungua zahanati zetu mpya ambazo zilikuwa zimechelewa kwa sababu ya mahitaji ya vifaa.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda amesema serikali inatambua mchango wa mashirika katika kuwaletea maendeleo wananchi na kumwagiza mganga mkuu wa mkoa wa Simiyu kuhakikisha asilimia zilizobaki zinatokomezwa.
Pongezeni kwa mradi huu mzuri ambao umeleta mafanikio makubwa sana. Kwa hapa, kwa takwimu nilizonazo, mmeweza kujenga kuchimba visima 11, lakini pia vijiji zaidi ya 11 vimeenda kunufaika katika vijiji hivyo, lakini shule zangu za msingi, zahanati pamoja na vituo vya afya vimeenda kunufaika pia katika huu mradi. Tumetoka 10% mpaka 1% katika mwaka huu mmoja mpaka mwakani ikiingia 23 24, tuzungumze Itilima tuna zero kabisa katika maambukizo haya magonjwa ya kichocho.